The member amekuwa hapa. Nikisimama hapa, sisi tuna support the two term. Tuna support William Samoei Ruto tamu mbili. Nataka kusema hivi. Hawa Kenya ambao wananisikiza leo hii, ambao wanasikiza siasa zetu. Sisi hatuko hapa kupiga siasa ya propaganda na sarakasi.
Onyiewo iPhone.
Wakenya wanataka kuambiwa kitu ambacho ni cha ukweli na hali ya halisi ya mambo.
Koso wuoche mar Oria.
Hataki uongo.
Pesa
Nataka kuambia Uhuru Kenyatta hivi.
Ken mare. Odwa sungre wi.
2013 Uhuru Kenyatta nilikupigia kura.
ma ong'iew ne ok ong'iew, ong'iew ne.
2017 nikakupigia kura na sikupigia ule mzee ulikuwa na yeye.
Nyisa ni ing'iewo negi.
Wakati koti likataa, nikarudi kwa debe nikakupigia mara ya pili. Na tukakupatia muda wako ya miaka 10, ukamaliza muda wako ukaenda nyumbani, ukatupatia uongozi. I want to tell the former president of the Republic of Kenya, muda wako uliisha, enda nyumbani, enda utulie, ungoje pension yako kule polepole. Wacha kusumbua Wakenya. You stop disturbing the people of Kenya. Yes. Wewe ulisupport ule mjamaa wa vitendawili ukashindwa na yeye akaenda nyumbani.
Ah. Hapo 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 hapana. Hapo sasa hapana, hapana. Hapo sasa hapana.
Yeye
Hapo hapana.
ulikuwa na
Hapo hapana. Hapo hapana.
Uhuru Kenyatta mamlaka.
Hapo hapana, hapo hapana. Hapo hapana. Hapo hapana.
Order, order, order.
Ulikuwa unaendelea vizuri sasa unaharibu.
Koro wanyaka rwako socks mar skul kochung'.
Order.
Kodhi kaje.
Show mos.
Unajua hiyo ndio wakati tulianza bunge nilikataa hii kelele tuachane nayo.
Otrend malich. Socks mar skul mar nyiri.
The more mnapiga kelele, the more tunapata time.
Socks mar skul. Sharp shooter.
Unaona Nura amekaa dakika 10. Because kelele mnapiga. So endelea.
Mr.
Ah, lakini wewe uwe marach ba.
Speaker, tulikuwa hapa tukikampeni 2022 na Uhuru Kenyatta akasema kwamba hawezi patia mwizi uongozi.
Socks marachar.
Akasema kwamba hawezi patia mtu ambaye ameiba pesa ya umma uongozi wa nchi hii.
Mar nyiri ing'eni ga line ariyo malo. Kata kok orachar.
Akakuwa na preferred candidate, akakuja akaambia
Norwako siruali.
Orwako arwaka sharp shooter
Wakenya.
Ah, lakini
Akawaambia Wakenya mpaka
tuta mag Nuru ka
long, long.
ameongea lugha ya nyumbani.
gi long. Koro noting're malo, ok luo tiende ne.
Akawaambia kwamba patieni huyu kura yenu, nitapatia uongozi.
Koro ne
Na sisi tukasimama na William Samoei
No en show mos.
ngodha
Ruto,
No, no.
ngodha mo manigi ngodha manyocha gocha.
tukampigia kura na akashinda. Uhuru Kenyatta akampatia uongozi.
Ne show mos ka.
Koro ngodha noneno gi soksi chako chuoye gi soksi.
We want to tell Mr. President, the former President Uhuru Kenyatta, patia William Samoei Ruto muda wake, muda wake amalize kazi yake.
Ine tuta ne soksi.
We shall judge after 5 years,
Otrend marach.
Oh, sani Omos nigi kare maber.
tutajuana. Usikuja kutuambia kwamba ati William Samoei Ruto hakuna cha amefanya, you know what you
Ng'ama ojige.
Dongo wuoche ma ojige.
did. You are talking about NHIF, Mr.
Omos.
President, the former president.
Oh.
London Star.
NHIF uliongea kuhusu Linda Mama. Linda Mama ilikuwa inaongea kuhusu mama ambaye anaenda kujifungua peke yake. Today we are talking about the SHA. SHA is covering all the universal health care of the people of Kenya and not the Linda Mama, mama ambaye alikuwa anaenda kujifungua. Mr. Speaker. We want to tell Mr. President the truth. Na akitaka tumpatie, we can give him a lecture, Mr. Speaker. Nataka kuambia Uhuru Kenyatta, you cannot lecture us. You cannot lecture us. Sisi tulikupatia muda wako. Wakenya wataamua who to elect 2027 ikifika. Not you to tell us who to elect, the former president. Hauna mamlaka yote ya kutuambia kwa sababu wewe ulishindwa kazi, ukamaliza kazi yako hapo, ulishindwa, ukapatia mtu wa project yako, ukaanguka na yeye, ukaenda nayo nyumbani, the former president. Number two, kama your preferred candidate ni Matiang'i, enda uambie Wakenya kwamba the preferred candidate wa upinzani ni Matiang'i, kuja uzie Wakenya, tukutane 2027. We have no apology on that one. Nataka tuelewane vizuri. Number three, I want to remind the people of Kenya. Kaa macho na uangalie kile ambacho kinaendelea Kenya. Wakati wa kupiga siasa ya uongo na kudanganya watu ishe. Uhuru Kenyatta anawadanganya. Uhuru Kenyatta aliwadanganya 2022, mkaanguka na yeye. Hata people ambao wanakuja kusimama hapa wanasema kwamba ati Uhuru Kenyatta atawapatia candidate ambao watakuja simame apite hii Kenya. Atakuwa na mamlaka gani ambayo atawapatia huyo kiongozi ambaye atafikiria kwamba atakuwa rais, atakuwa nao kuja wapatie? We tell the people the truth, Kenya the truth. Hii uongo tuachane nayo. William Samoei Ruto is delivering to the people of Kenya, and we can mention what William Samoei Ruto has delivered for the last 3 years, and it's in public domain, Mr. Speaker. For the first time, for the 3 years, Walimu zaidi ya 100,000 wameajiriwa under William Samoei Ruto. Uhuru Kenyatta hakuwahi hilo.
Haya, just wait.
Mr. Speaker, tumekuwa na stadium hapa Kenya. Uhuru Kenyatta aliacha zikioza, William Samoei Ruto amezijenga, zao ziko to national
Kuna swali.
Swali.
standard.
Kuna swali.
Uhuru Kenyatta hakuwahi fanya.
Haya, kuna swali moja hapa, kuja ulize hapa.
Mimi naitwa Vima na niko na swali moja kwako.
Angalia kamera.
Umesema ya kwamba NHIF na nini hazikufanya kazi.
We Joka.
Umesema saizi William Samoei Ruto ameleta SHA.
Joka, angalia huko wewe.
Niko na swali kwako. Kwa nini wabunge kila mara wanakuja wakilalamika kwamba SHA haifanyi kazi? Tunaona watu wakishikwa wakipelekwa kwa jela juu ya SHA. Kwa mbona hiyo SHA unasema inafanya kazi na haisaidii mwananchi wa kawaida?
Thank you. Thank you. Yeah, you can go back. You can talk on over here. Mr. Speaker, ukinipatia muda Mr. Speaker, if you can allow, I can talk the issue of SHA here na niambie Wakenya.
Yeah.
Hii propaganda ambayo tumekuwa nazo nataka kuzitoa today. Mr. Speaker, tulitoka kwa NHIF tukaenda kwa SHA.
Weather ni mbaya.
Na leo hii SHA inafanya kazi. Nataka mtu mwenye kwa smartphone atufungulie leo hii.
Ile yenye ametu ako wapi?
NHIF ilikuwa imeandikisha watu milioni 5
Ako wapi huyo Woria?
Tena sioni.
under NHIF.
Ako wapi?
As we speak today, more than 20 million Kenyans wamejiandika under SHA.
Ameenda.
So which means that SHA is working and is functioning in this country, Mr. Speaker. Kama watu wametoka milioni 5, zaidi ya watu milioni 20 wamejiandikisha under SHA.
Nimeisahau, nimetoka kwa nyumba hadi nimeisha.
Inamaanisha kwamba SHA inafanya kazi. That's number one. Number two, Mr. Speaker, one of the member ambaye.